Mahali hapa unapoona watu wamekaa, wewe unanitazama kwa njia ya mtandao, hiyo ni kwa njia ya TV, kama unavyoona kwa kuzunguka pote hivi, pande huu, pande huu, wengine wamekaa kule chini kabisa kwenye giza. Hapa ni mlimani Morogoro, mlima ambao umepewa jina Life Mountain. Tuko kwenye mlima hapa Morogoro, tunaomba na sasa tunaelekea alfajiri kabisa katika maombi haya. Ukiwa ni mwezi wa 12, tunakujumlisha na wewe kwa sababu pengine ukujua au uko mbali. Sikiliza, umbali sio kikwazo. Unaweza kuchukua karatasi yako na wewe ukaandika maelekezo nitakayoelekeza watu hawa. Watu hawa watakao wanaandika mambo ambayo nitakayoelekeza yatakayotokea mwaka 2022. Na ni mambo 10 peke yake. Nisikilize. Prophetic prayers zinaenda kwa instructions. Ukienda kinyume na instructions zangu hautapokea, kwa sababu ni Mungu aliyenipa ufunuo niulete. Kwa hiyo usiandike 8, andika 10. Usiandike 12, andika 10. Make sure inakuwa 10. Musa alipewa amri 10, sio 12 wala sio 9. Kwa katika mlima Mungu anatoaga 10. Na mimi hapa sijaja kuandika amri, ila nimeichukua ile 10. Mungu amesema tuandike mambo 10 ambayo yatatokea mwaka 2022. Katika mwaka ambao hujawahi kuwa na shuhuda, utaziona shuhuda ni 2022. Now, tunaenda kuandika mambo yafuatayo. Sikuelekezi uandike nini, ila nataka utulie unisikilize ili uandike vitu vya akili. Nataka uandike mambo, angalia uchumi kwanza. Usiandike, angalia uchumi wako, angalia wokovu, ajira, angalia vitu kama huduma au karama, angalia vitu kama shida au tatizo lililoko, inawezekana kuna kesi au nini. Angalia uhitaji ulionao mwingine, angalia vile vitu. Alafu nataka umuombe Mungu, angalia mambo ya ndoa. Hivi unajua mwaka, naongea na mtu fulani, hivi unajua 2022 utakuwa na 42, bado nataka uendelee kukaa kwenye mlima huu, ongea na ukianza roho yako inasema hili nilifanye, umechemka, roho yako ikae active. Yaani ona kila kitu kinawezekana nao, unanielewa? Na nataka uangalie vile vitu hata kama ni vikubwa. Listen, auandiki kwa mwanadamu. Hapa hujamjia mwanadamu hapa. Angalia vile vitu ambavyo unataka vitokee 2022. Kuna watu vitatokea vyote, kuna wengine vitatokea vinne. Lakini ninachotaka viwe kwenye hata amri 10 unaweza tunavunjaga 3, lakini sisi bado ziko 10. Yes, tushaelewana sasa. Hata kama zitatokea 4, I don't care, lakini ziwe 10. Sasa nataka uandike vitu ambavyo ni tangible. Sawa? Afu vitu ambavyo ukivileta ukashuhudia mbele tunakuelewa. Nikiwa mlimani Morogoro niliandika nipewe ruhusa nikamsalimie bibi. Uliandika upewe ruhusa umsalimie, ndio ngoja kushuhudia. Andika vitu vikubwa vikubwa. Vitu. Kwa hiyo fikiria, na tumeomba hapa ili mpate hekima. Bila shaka ushapata akili. Nasema bila shaka ushapata akili. Moja wapo maombi aliongoza Pastor Tony hapa nilikuwa nasikia kuombea, kuomba Mungu akupe hekima. Anasema mtu akipungukiwa na hekima aombe. Si umeomba hekima hapa? Na nilikuwa naona unafanya hivi au mlikuwa mjui mnachokiomba? Nina imani ile hekima imeingia. Tumia hiyo hekima sasa mlioomba hapa na pastor kuandika vitu 10. Na usifutefute na wewe ulikuwa unafutaga kule bado na mlimani unafuta. Watu ni mabingwa wa kufuta. Andika mambo 10 ambayo ungependa Mungu akupatie, na sio kwa tamaa. Nimesikia hapa pastor anatuambia hivi, katika huo mlima kuna watu mmetumia hela nyingi hapa kuja hapa, si ndio? Mkifikiri mmeipoteza, nimependa ufunuo. Mkifikiri mmeipoteza, kama Abraham alivyomchukua Isaac akifikiri anampoteza mlimani, lakini Biblia inasema katika huo mlima baada ya kumpoteza akaongezewa kondoo juu. Kwa nini ulichokipoteza wewe? Umepoteza nguvu, umepoteza muda, umepoteza. Kwa nini? Weka on top of that kuna kitu unakitaka kiongezeke pale. Andika vitu vyenye maana. Na kuna watu ni vielele hata shamaliza. Unamalizaje haraka hivi? Sio kwamba una akili sana. Tulia, tafakari. Biblia inasema Sulemani katika kutafakari na kuchambua akaandika mithali. Tafakari na uchambue. Niandike hivi. Akisha mwingine anaandika vyote ni vya uchumi. Don't do that. Kuna vitu vingine vya msingi, usibase tu kwenye uchumi. Mwingine andika magonjwa yote 10. Kifaduro, pepo punda. Na kuna wengine wana mentality za ugomvi, anaandika ugomvi na kusaidia ni uangalie huku huku. Kama umekaa karibu na rafiki yako, kama uelewi muulize, ila usiandike cha kwake. Na kuna watu ambao waliangaliza tangu darasa 3C mpaka leo. Lazima angalizie kwa mwenzake. Andika, nataka siku unakuja kushuhudia pale kanisani pale Life Chapel Morogoro, ECG pale Morogoro, dhehebu lako lote uliotoka, unasimama, lazima uwe na karatasi yako. Watu wa Dar es Salaam nawafundisha haya mambo ya kuandika, una laminate karatasi kabisa, unaifanyia lamination, siku unashuhudia inakuwepo. Hata wewe unaniangalia, unaweza kuandika mambo 10. Chukua karatasi yako. Huu ni mwezi wa 12, na bila shaka video hii imekufikia bado ni mwezi wa 12.
Tunaomba kwa ajili ya mwaka 2022. Chukua karatasi yako, andika mambo 10 ya muhimu. Kwa nini tumesema 10? Katika mlima ambapo Mungu alimuita Musa, alimpa amri 10. Hatuko hapa kuandika amri, lakini tunachukua ile 10. Kwa ile 10 ilizaliwa pale mlimani, na hapa tunataka mambo 10 utakayoyaandika ambayo ungependa yatokee mwaka 2022. Na huo ushuhuda, na usisahau kutushuhudia, usisahau kutupigia kwa namba hizo zinazopita kwenye skrini yako. Na utakapoandika haya mambo 10, andika katika vipengele au katika maeneo mbalimbali. Inawezekana katika afya, inawezekana katika elimu, inawezekana katika wokovu, inawezekana katika uchumi, katika migogoro, wapi. Ni mambo gani unataka Mungu akutatulie? Mambo 10. Usizidishe na usipunguze kama nilivyokuambia awali. Mambo 10. Haya mambo lazima tunataka ushuhuda. Usijali, inawezekana yakatimia yote au pungufu. Nikawa nawaambia watu kwamba hata katika amri 10 kuna watu hawatimizagi zote, lakini cha msingi amri ziko 10. Nachotaka iwe 10. Ile neno 10 ndio itakuletea ya mambo. Nakumbuka ni 10 commandments, which means katika 10 kuna command. Haya mambo yatakayoandikwa 10, Mungu atakomandi yatokee, ataamuru, atakomandi yafanyike. Ni mwaka wa shuhuda, ni mwaka ambao wengi mtashuhudia 2022. Kwa sababu hiyo ya kuona mwaka ambao unakuja, ukiona Mungu anawaita watu waombe maombi mazito ya mwaka unaokuja mlimani kama hivi, ujue Mungu ameona huo mwaka ni mgumu sana. Kwa hiyo sisi wakati watu wanalia, tayari tutakuwa tushajiandaa kwenye huu mlima. Mahali popote uliko andika ya mambo, na kama unaweza wewe unapoandika, unaweza kuandika pia kwenye eneo la kucomment kama unaangalia kwa njia ya mtandao. Yaandike pale chini, comment kwamba mimi nimeandika haya na haya na haya, niwekee mkono ili Mungu akubariki. Endelea kuandika na kusubiri, endelea kuandika. God bless you. Usiandike vitu vingine vya kulazimisha kwenye kichwa. Ningekuwa na muda ningekufundisha jinsi ya kuandika kitu anachokuonyesha Mungu, lakini sina muda. Lakini wewe usifikiri, usilazimishe sana. Ukifikiria tu simple like this, vitu vingine vinakuja. Unaweza kufikiria ukamwona ng'ombe wa maziwa, usimuignore. Andika tu ng'ombe wa maziwa. Utashangaa Mungu anakupea biashara. Unaweza kufumba macho chwa ukaona sungura, usiignore. Mwingine hivi anaona visa, wewe andika tu Mungu nipewe visa, hata kama hujui unaenda wapi. Wewe andika tu, don't force. Wewe kusikia mtu anasema ukiomba mfafanulie Mungu. Mimi sikubaliani na mahubiri kama hayo. Mungu anajua unamfafanulia nini. Eti muelezee Mungu vizuri unataka kwenda nchi gani? Wakati anasema kabla ya kuweka tumboni mwako nalikujua, nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa unamfafanulia Mungu nini? Haya ndio maombi tukikuleta mlimani tunataka tukuachie na kumbukumbu. Tayari umeweza kuandika 10. Nataka uinue juu. Wewe unaniangalia bila shaka umemaliza kuandika. Inua hiyo karatasi yako ambapo umeandika mambo 10. Inua karatasi yako, tunaenda kuomba sasa. Mungu ataenda kuyafanya. Wewe unanitazama kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV. Mungu anaenda kuyafanya. Tuko katika mlima huu Morogoro. Distance is never a barrier wherever you are, be connected. Mungu anaenda kutenda. Inua juu wale watu waliomaliza. Na wewe unanitazama, inua karatasi yako. Sema, Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Hii ni karatasi katika huu mlima ambao nimeandika mambo 10 kama Musa alivyopewa amri 10 ili zifuatwe. Haya mambo lazima yafuatwe. Haya mambo lazima yakamilike. Walitoa amri 10 zitendeke. Haya 10 niliyoandika lazima yatendeke mwaka 2022. Mungu, nami nakuahidi kuna jambo nitalitenda kwako. Sasa wewe unanitazama ukiwa unaungana na watu walioko mahali hapa, nataka ufanye jambo hili la muhimu. Kwa wewe, nianze na wewe ambao unatazama. Kuna namba zitapita hapo kwenye screen ambazo zimeandikwa account unayotakiwa kutuma pesa yako. Hii pesa na kusi iwe kwenye fungu la 10, sio fungu la 10 kama tithe. Ninamaanisha iwe na ile 10. Kama unatoa ni milioni 10, kama unatoa ni laki 10, kama unatoa ni 10,000, hakikisha ina 10. Hata kama ni 10,000, tuma kwenye hizo namba, ambatanisha huu mwezi wa 12 na hiyo namba inayopita, ili Mungu akufanyie ili jambo la 10. Ukiamua kutoa laki iwe 10, elfu iwe 10, milioni 10, trilioni 10, kulingana na uwezo wako. Hakuna naye kulimiti, lakini make sure usifanye zaidi. Usifanye zaidi. Ukifanya 11, ukafanya 12, umeharibu ule upako. Utaniambia nataka kutuma na kutolea. No, usitume ya kutolea. Tuma ile 10. Yani inapotoka, inaposoma inaonyesha 10. Kama ni benki inaonyesha kwenye statement 10, kwenye list yako 10. Kama ni M-Pesa Inaonyesha 10. Hivyo hivyo Airtel Money 10, usizidishe. Ile 10 inamaanisha inaambatana na hili jambo la 10, kuna jambo Mungu atafanya. Nenda na hii karatasi Jumapili. Nenda madhabahu kwa kanisa lako unalosali. Wengine mmetoka makanisa mengine siyajui. Nenda pale madhabahuni, igusishe karatasi lakini urudi nayo. Alafu weka ile 10 pale. Hata usipomwambia pastor. God bless you. Mmenielewa? Mmenielewa? Simple like that.